Leo ni siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 ambapo taifa linaazimisha miaka 22 tangu kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Watanzania na Baraza la Vijana kwa ujumla tumeitumia siku ya leo kutembelea makazi yake yaliyoko kijiji cha Mwitongo, Butiama, mkoani Mara. Pamoja na mambo mengine, tumejiongezea kitabu kingine katika maktaba yetu ya vijana taifa ambayo tumenunua leo. Kinaeleza juu ya kesi ya Julius Kambarage Nyerere ya mwaka 1958, miaka miwili ama mitatu kabla ya uhuru wa Tanzania. Kesi hii ambapo sisi kama BAVICHA tumeona ni dedicated book kwetu, kinatukumbusha pia kwamba tuko katika kipindi ambacho mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe anakabiliwa na mashtaka ya ugaidi kama ambayo Mwalimu Nyerere alishtakiwa nayo ya uchochezi mwaka 1958. Lakini jambo la msingi zaidi ni kwamba Mwalimu Nyerere alipewa kesi ya uchochezi ikiwa ni jitihada za wakoloni kuzuia movement ya kudai uhuru wa Tanganyika. Na ndiyo maana katika kitabu hiki utangulizi, katika sehemu ya dibaji iliyoandikwa na Rashid Mfaume Kawawa anasema serikali ya kikoloni ya Tanganyika iliamini kuwa madai ya TANU ya uhuru yalikuwa yanachochewa na wahuni na wakorofi wachache na ukiwaondolea kiongozi wao basi na madai yenyewe yangeweza yakazimwa. Hii ndiyo ilikuwa thinking ya wakoloni kwamba madai ya uhuru ni madai ya wachache wahuni, na ukimwondoa Nyerere ukamweka gerezani basi struggle ya kudai uhuru ingekuwa imefika mwisho. Kama ambavyo sasa tunaona mwenyekiti wetu wa Chadema Taifa amepelekwa gerezani katikati ya struggle ya kudai katiba mpya ambayo baadhi ya watu wanadhani ni madai ya wachache, ni madai ya wahuni, ni madai ya watu wasiokuwa na msimamo. Anayoyapitia Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe aliyapitia Mwalimu Nyerere pia. Wakoloni walizani kumfunga Mwalimu Nyerere wangezuia vuguvugu la kudai uhuru wa Tanzania, kama ambavyo wanadhani kwamba kumfunga mwenyekiti wa chama taifa watazuia vuguvugu la kudai katiba mpya. BAVICHA tuko strong, tuko kwenye reli, tunaendelea na mapambano ya kudai katiba mpya itakayoweza kuhakikisha uhuru wa mahakama ili taifa letu liendeshwe katika misingi ya haki na kweli. Asante sana.